Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuko tarehe 1 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Tumeanza kuingia yale masiku 10 matukufu ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Masiku 10 haya ukifanya wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa zaidi na zaidi, anakulipa double ya masiku ambayo kwamba si haya. Kwa hiyo tufanyeni wingi wa kufanya mema katika masiku 10 haya, tuweze kuchuma mengi na tuchume, yani tujaze akaunti zetu thawabu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atakabal amali zetu. Ndugu Waislamu, miongoni mwa matendo mema ambayo unatakiwa uyafanye kwa wingi katika masiku 10 haya ya Dhulhijja ni kutoa sadaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, dau mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka. Si kila maradhi ukienda hospitali utatibiwa uondoke pale ukiwa na afya yako, wala si kila maradhi ukienda kwa shekhe atakusomea ruqya utibike uondoke pale ukiwa na afya. Mtume sallallahu alayhi wasallama anajua vizuri ya kwamba kuna maradhi mengine hayatibiki hospitali wala hayatibiki kwa Qur'ani, inatibika kwa kutoa sadaka. Mtume akatwambia, dau mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka. Kwa hiyo kama una mgonjwa wako ambaye kwamba amekaa kitandani muda mrefu, ana maradhi ambayo kwamba hayaondoki, ushamaliza hospitali, ushamaliza matabibu, ushamaliza watu wa ruqya, bado mgonjwa uko pale pale, basi fanya wingi wa kutoa sadaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea maradhi hayo. Ndugu Waislamu, tuko katika msimu wa mwezi mtukufu huu wa Dhulhijja, msimu ambao kwamba ni wa kuchuma mambo ya kheri. Tuna project ya msikiti ambao kwamba tunaendelea nayo sehemu ya Bamba, Kilifi County, sehemu ambayo tulibahatika kuitembelea kwa mara ya kwanza wakati wa nyuma, tukakuta sehemu hii ina Waislamu wengi, lakini kwa masikitiko makubwa msikiti ulioko pale ni msikiti mdogo sana, alikokuwa ni msikiti wa udongo, na msikiti huo huo ni madrasa kabisa. Lakini la kusikitisha zaidi ni kwamba msikiti kwa udogo wake haukuweza kuswaliwa salatul Jumaa. Ikawa miaka 8 watu wa kijiji hicho hawakuweza kuswali salatul Jumaa katika msikiti huo kwa sababu ya udogo na hali ya msikiti vile ambao kwamba ulikuwa. Na huu ndio msikiti ambao kwamba ulikuwa hapa mwanzo. Huu msikiti mnauona ndivyo ndio huo msikiti ulikuwa tunawaambia kwamba miaka 8 watu hawajabahatika kuswali salatul Jumaa hapa. Inabidi mtu atoke kutoka hapo mpaka apate msikiti wa Jumaa, anatembea kilomita 6-7 ndio apate msikiti wa Jumaa. Na hakuna kipando, hakuna pikipiki, hakuna tuktuk, hakuna gari, ni mashambani, ni msituni huko. Kwa hiyo inamwajibu mtu ili aende msikitini atembee kilomita 5-6 afike mpaka msikitini. Tukajaribu kutafuta mfadhili, walillahi alhamd, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia tukapata mfadhili, akasimama na sisi katika hili jambo la ujenzi wa msikiti, na msikiti ameusimamisha huu tayari, walillahi alhamd. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjazi kila kheri huyu mfadhili aliyetoa, ampe afya, amuondoshee maradhi aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtakabalie amali zake, amhifadhi yeye na familia yake kwa jumla. Kwa hiyo kilichobakia, ndugu Waislamu, ni kitu kidogo sana tuweze ni finishing ya msikiti. Kilichobakia ni finishing ya msikiti. Kuna vitu vidogo ambavyo kwamba tunaomba mchango wenu, tunaomba msaada wenu muweze kuchangia katika jambo hili. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, man bana lillahi masjidan walau kamifhasi qatatin au asghara bana Allahu lahu baitan fil janna. Man bana lillahi masjidan, yoyote atakayejenga msikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili watu wa muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau kamifhasi qatatin, hata kama ni mdogo msikiti ule, kama mfano wa kikeji cha ndege au kile kisehemu kile cha kutagia mayai ndege, ile sehemu wanaotengeneza kutagia mayai, msikiti ukawa ni mdogo saizi ile, lakini ameujenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, bana Allahu lahu baitan fil janna, mtu huyu Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba ndani ya pepo. Anasubiriwa tu afariki hapa duniani aende akaishi katika nyumba yake peponi. Kwa hiyo fursa kama hii tusiitupeni, tupatilizeni fursa kama hii, tujitahidini, tutoeni kadri ya uwezo wetu. Wewe una uwezo wa shilingi hata 50 pia tuma kwa M-Pesa ile. Uwezo wako 1000, 10,000, ule uwezo wako wewe tuma, usiseme ni kidogo. Hicho kidogo hicho utakachokituma kikijalizwa na chingine kitaweza kusimamisha lile jengo. Kwa hiyo na wewe utapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kila anayeswali katika msikiti ule na wewe utapata share yako kwa hiyo 50 ulioituma. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidishie jambo kama hili, na ikiwa pengine wewe unataka kununua hizo material wewe mwenyewe utuletee, pia unaweza kununua material ukatuletea, itakuwa umerahisisha zaidi pia. Na kwa maelezo zaidi kuna hiyo namba ambayo kwamba tumeiweka kwa screen hapo, namba ya M-Pesa. Unaweza kupiga kwa namba hii ama unaweza kupiga kwa namba hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuwezeshe, atutie iman tuweze kusaidia katika mambo ya kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.